Bwana Yesu apewe sifa, jina la Bwana lihimidiwe. Ujambo popote pale ulipo mpendwa mtazamaji wangu wa EV Elieza Ngiruke TV. Nafurahi kama ni mzima wa afya, nami ni matumaini yangu kwamba ni mzima. Nimeona nije mbele zako kuweza kukuletea jambo hili, yamkini umekuwa hujaweza kulifahamu. Ni kwa habari ya matumizi au namna ya kuandika jina la Mungu au Yesu. Watu wengi wamekuwa wakitumiana meseji, wengine wakiandikiana kwenye maandiko mbalimbali. Kwa mfano anamwandikia na kutakia usiku mwema, Mungu akubariki. Lakini unakuta huyo mtu ameandika neno Mungu kwa herufi ndogo. Ni makosa, ni makosa. Hiyo herufi ndogo ya Mungu namaanisha ni miungu ya duniani hapa, miungu, sio Mungu yule wa mbinguni tunayemfahamu sisi, ambaye ndiye muumba mbingu na nchi. Kama ni Mungu muumba mbingu na nchi, basi hata kama neno Mungu liko katikati ya mistari linaweza likaandikwa kwa herufi ya kwanza mwanzoni ikianzia na herufi kubwa au herufi kubwa zote. Na mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Neno Bwana anaandika kwa herufi ndogo, Yesu kwa herufi ndogo. Hapana, sio Yesu ambaye tunamjua sisi. Kama umekusudia kuandika neno Yesu au kumaanisha Yesu tunayemwamini, anza kwa herufi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ile B ya mwanzoni ianze kwa herufi kubwa au kubwa zote. Ile Y ya mwanzoni kwenye Yesu ianze na herufi kubwa au zote utakavyoamua. Maana naona watu wameona ni kawaida tu, anaandika Yesu, anaandika Mungu kwa herufi ndogo zote. Ni makosa na ni dhambi, na sio Mungu anayezungumzwa hapo. Mungu akusaidie sana kulishika hili. Nimeona nililete kwa haraka kwako ili angalau yamkini ulikuwa hujui. Hata unapotuma SMS, mwingine anatuma SMS nzito, ndefu, inaweza kawa ni nzuri kwa kuisoma, lakini unapofika kwenye neno hili la Mungu au kwenye neno la Yesu, unakuta ndipo makosa yalipo. Unakuta amekosea akaandika vitu ambavyo havipo kabisa. Ameandika herufi ndogo zote Mungu au herufi ndogo zote Yesu. Hapana. Mungu akusaidie kuandika kwa herufi kubwa ukiwa na maana ya kumzungumzia Mungu wetu wa mbinguni. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema na utazamaji mwema wa vipindi vyetu vitakavyoendelea katika channel yetu ya EV Elieza Ngiruke TV. Kama hujasubscribe, nikukumbushe kusubscribe channel hiyo ili uweze kupata mafundisho kila mara yanapokuwa yamewekwa, na Mungu atakubariki sana. Lakini kwa mawasiliano yangu napatikana kupitia hizo namba ambazo ziko kwenye mawasiliano nilipoandika, utaweza kuchukua, au email eliezangiruke174@gmail.com, Facebook Evangelist Elieza Ngiruke, au unaweza kaandika Elieza EV Elieza Ngiruke, lakini kule Instagram EV Elieza Ngiruke utanipata. Tuma maswali yako au shuhuda zako, nasi tutaweza kuzipokea na kumtukuza Mungu kwa ajili ya hayo. Mungu wetu wa mbinguni akubariki sana, nikutakie siku njema. Amen.